Sasa wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua utakijua.
utakijua. Hii ni usichokijua utakijua, mtaa kwa mtaa. QTV Tanzania. Niko Vingunguti Machinjioni. Twende. Sasa tunazungumza. Jamaa anavyoogopa sasa tena director kabisa yule pale. Na kwa hivyo.
Shwari, mambo vipi?
Fresh kwema.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Kwa Mohamed Ramazani.
Mohamed Ramadhani, unafikiri ni kwa nini kipindi hiki cha mvua wanawake wamekuwa adimu sana?
Wanawake wamekuwa adimu? Wanawake mbona wengi tu?
Sawa wengi, lakini upatikanaji wao, yani kwamba ndio unamuita aje geto, gharama zinakuwa nyingi kipindi tu cha mvua.
Sasa hichi kipindi cha mvua kama wale wanaopenda zinaa ndio watafanya mambo kama hayo. Kama upendi zinaa utakuwa na mke wako umetulia.
Kwa hiyo unafikiri kwa wale sasa tuseme wanaopenda zinaa, kimebadilika kitu gani? Mtu sehemu ya kuja 5,000 anataka shilingi 10,000.
Wenyewe si wanaona baridi. Wanaona baridi wanataka wafanye huo uzinifu. Lakini sio sahihi.
Okay. Neno moja kwao.
Neno moja, waache uzinifu, sio mvua ndo wasababishe kutafuta wanaume. Yaani waishi wamuogope Mungu, ndio maisha yanayotakiwa. Naam.
Kazi njema ndugu yangu.
Inshallah.
Naitwa Ibrahim Shabani Mshauri.
Ibrahim Shabani. Ibrahim Shabani, una mpenzi?
Mpenzi naye.
Unafikiri ni kwa nini kipindi hiki cha mvua mademu wamepanda bei sana? Yaani demu ambayo walikuwa wanamchukulia loko kipindi cha mvua anakuwa anaringa sana, ujaji wake hata geto nakuwa wambinde sana, tunatumia hela nyingi sana kuzichukua bebi kuvipeleka geto. Unafikiri ni kwa nini? Nini kimebadilika?
Unajua sasa hivi wanawake washafanya mfumo wa, yani mfumo wao ile ni kama biashara, sio mapenzi tena. Kwa hiyo mwanamke kwa mazingira yale lazima aone kwa kipindi cha baridi lazima yani ajibrand, ajikubali yeye kama yeye. Kwa sasa hivi wanawake kwamba ule mfumo wa yani sio mfumo wa kimapenzi tena, ushakuwa ni biashara. Umeelewa? Hivyo tu yani ishakuwa ni biashara ile, wanaona kama biashara kwamba mtu anaishi kwa sababu ya mazingira kama yale.
Unawapa neno gani moja tu mademu ambao wanafanya biashara?
Hiyo issue achane nayo, ile sio biashara, ile ni mapenzi bwana, bwana kuliziana bwana hivi hivi, sio tena imekuwa kama biashara mfumo bwana, huyu unamuuzia, huyu unamuuzia, huyu unamuuzia. Kwa madada hiyo haifai kabisa. Kwa mimi ushauri wangu achane na hizo biashara.
Basi poa ndugu yangu. Bwana inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Poa. Bwana, una ugumu gani sasa hivi wa kuipeleka bebe geto? Ugumu gani unaopitia?
Kwanza mimi nimeoa, mimi na mke blaza. Mimi na mke.
Kipindi hujaoa sasa.
Kipindi sijaoa tofauti na sasa hivi babu. Sasa hivi mapenzi sasa hivi imekuwa biashara. Yani hamna tena, yani sasa hivi watu wanapatanisha tu kama vile nguo tu mnadani. Hamna kutongozana, hamna nini sasa hivi.
Unadhani ni kwa nini sasa ugumu wa maisha?
Ni ugumu wa maisha. Mara nyingi kina dada wanafanya hivyo ugumu wa maisha. Sababu sasa hivi kina dada wenyewe wanajitongonesha. Ni wenyewe.
Wape neno moja tu la ushauri wa dada ambao hawajaolewa.
Yaani kwa sasa hivi kumshauri mtu hivyo ni ngumu sana. Japokuwa wengine wanaweza kumshauri akakuelewa, lakini kwa sasa hivi asilimia kubwa sasa hivi akina dada hiyo ni ngumu kuwashauri hivyo, kwa sababu ndo washajiwekea mfumo wao, au sio? Mtu unakuta mtu anajilemba, anafanyaje, anapiga photoshoot, anatupia kwenye mtandao kama kawaida, atafuta watu, atafuta wateja, ndio ilivyo.
Mshikaji anakuambia unamheshimu tu mtu vizuri, anaenda photoshoot anapiga picha, kumbe anatafuta madanga.
Atafuta madanga.
Basi poa ndugu yangu.
Baridi.
Mtu mzuri, hujambo?
Sijambo.
Yule ni rafiki yako?
Rafiki yangu.
Sasa mbona na yeye kama upendi kitu, kuna haja gani ya kumkataza na mwenzio?
Sijui, kila mtu na akili yake.
Akili yake. Dada, unafikiri ni kwa nini kipindi hiki cha mvua mnakuwa na gharama sana? Yaani hata kama mtu alikuwa mpenzi wako, lakini akikuita uende ghetto, yani vipengele vinakuwa nyingi, mara nikasuke, mara nauli ya 5,000 nataka shilingi 10,000. Kumebadilika kitu gani kipindi hiki cha msimu wa mvua?
Maisha ni magumu kaka yangu. Lazima ukiwa umempata mwenzio lazima akusaidie shida ndogo ndogo.
Sasa sisi wote tuko kwenye mapenzi. Kwa nini mimi ndio nikusaidie tu wewe unisaidie?
Unajua kila mtu na roho yake. Naweza kama ninacho nitamsaidia mwenzangu, naweza sina namwambia sina, kama nacho atafanyaje? Atanisaidia.
Unaitwa nani?
Naitwa Bahati.
Bahati shogangu, umeolewa?
Bado sijaolewa.